Mkoani Mara ambako hatimaye mwili uliokuwa umeshindwa kuzikwa kwa zaidi ya miezi 8 kutokana na migogoro ya ardhi unatarajiwa kuzikwa hiyo kesho baada ya mkuu wa wilaya ya Rorya mkoani Mara kuingilia kati na kusuluhisha mgogoro huo. Tujiunge na Pendo Mwakyembe ambaye ameandaa taarifa ifuatayo.
Sijui nifanye namna gani? Sijui niende wapi jamani? Serikali niende wapi?
Mwili wa mzee Wilson Ogeta, mkazi wa kijiji cha Nyambogo wilayani Rorya mkoani hapa, unatarajiwa kuzikwa kesho baada ya mwili huo kukaa kwa zaidi ya miezi 8 katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya Utegi. Awali TBC ilipata fursa ya kuzungumza na familia hiyo ikiwa ni katika harakati za kutafuta msaada ili waweze kuzika mwili wa mpendwa wao.
Mugula alijitokeza kwa barua kwamba ndugu mmoja ambaye anaitwa Labi amemuuzia eneo hili alipomtembelea Dar es Salaam, kwamba marehemu aondoke katika eneo hili. Ilipofika mwaka huo huo, malalamiko tuliongozana marehemu mpaka ofisi ya serikali kijiji, wakakaa na kuna muktasari wa kijiji ambayo walinani kwamba hiyo ni kuonea, ana mbinu ya kumnyang'anya marehemu na familia ardhi hii. Hiyo ilitokea baada ya yeye kuambiwa na serikali ya kijiji kwamba amlete aliyemuuzia, akakataa. Basi tulilalamika mpaka ofisi ya serikali nani, ofisi ya mkuu wa wilaya DC. Sisi naye akamwambia kwamba ardhi huwezi ukauziwa kinyamela na aliyekuuzia pia hajulikani sehemu alipo. Hebu mlete hapa tumjadili. Alikataa.
Tulipanga utaratibu ya mazishi hapa nyumbani, ndipo niliweza kupata stop order kutoka mahakama ya wilaya Tarime kwamba marehemu ambaye ni baba yangu mzee asizikwe hapa. Basi nilipopata hizo taarifa kutoka mamlaka husika, nilishindwa kumzika maana order ilikuwa imeshatoka mahakamani. Nilimchukua kwenda kumstiri mwili wake katika hospitali ya Utegi kuanzia tarehe 15 mwezi wa kwanza hadi sasa mzee bado hajazikwa, yuko mochari.
Uongozi wa kijiji unadai kutokushirikishwa katika uuzwaji wa ardhi hiyo, hivyo kutoutambua umiliki wa mtu anayedai kuuziwa ardhi hiyo.
Ninavyojua ni kwamba ardhi hii ni ardhi ya familia ya mzee Ogeta, na baadaye nilikuja kusikia kwamba imeuzwa, wakati mimi kama mwenyekiti wa kijiji sijashirikishwa na serikali yangu tokea ngazi ya kitongoji, ngazi ya kijiji, hatujashirikishwa, hatujui chochote kinachoendelea.
Safari ya kutafuta mwafaka kwa pande zote mbili inaanza.
Tumeazimia kwamba huu mwili utatoka mochwari na tutaenda kuuzika siku ya Alhamisi. Kulikuwa na gharama za kuhifadhi huu mwili kwa miezi hiyo yote 8 ambayo ilikuwa ni takriban milioni 2,400,000. Hii kwa maelezo ambayo tumeyatoa mpaka sasa ni kwamba gharama hizi zitabebwa na serikali.
Pendo Mwakyembe, TBC.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.